Imeelezwa kuwa taasisi za dini hapa nchini zimekuwa na mchango mkubwa katika kutoa huduma za afya ya msingi kwenye jamii kwa kushirikiana na serikali, jambo ambalo limesaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa mahospitalini na wananchi kupata huduma kwa haraka. Hayo ni yamebainishwa na Askofu Mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Kaskazini, Dr. Fredrick Shoo, kwenye mkutano wa kimataifa wa huduma ya afya ya msingi uliowakutanisha wadau mbalimbali, ambapo viongozi wa mashirika ya dini nchini wamepata fursa ya kutoa mchango jinsi wanavyoshiriki katika utoaji wa huduma za afya ya msingi kwenye jamii.
Tumeona mchango mkubwa wa taasisi hizi za dini katika kutoa huduma, na huduma hii taasisi za dini zimekuwa zikifanya tangu zamani. Tumezungumzia vile vile kwamba kuna ushirikiano kati ya serikali na taasisi hizi za dini katika kutoa huduma hii, na hii ni katika makubaliano yale tunayoita ya PPP, na ambayo kimsingi yamekuwa na lengo la kujalizana, yaani kuweza kushirikiana katika huduma, utoaji wa huduma za afya. Na makubaliano haya ni mazuri. Tunasisitiza tu kwamba makubaliano haya yatunzwe, yaheshimiwe, na pia kuwepo na hata pale ambapo kumeonekana ugumu katika au matatizo katika utekelezaji wa makubaliano haya ya PPP, basi pafanyike naita ni marejeo, watu waweze kukaa mahali pamoja. Muhimu tu ni ili afya ya msingi, afya, huduma ya afya iweze kutolewa, kwa sababu Watanzania tunawahudumia ni wale wale. Tumeeleza pia masikitiko yetu pale ambapo inaweza kuchukuliwa hatua na kwa utashi tu wa kiongozi ambaye hajui hasa misingi hii ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini katika utoaji wa huduma za afya, na wakati mwingine anaweza kufanya maamuzi ambayo yanaathiri utoaji wa huduma katika hizi hospitali za mashirika na vituo vya mashirika ya dini. Hiyo tusifike mahali tuone kwamba mchango yani katika utoaji wa huduma ya afya kwamba mashirika ya dini ama yasiyo ya kiserikali yanayotoa huduma hizo yanashindana na serikali. Tuondoe hii dhana ya ushindani. Sisi sio washindani. We are not competitors. Sisi ni tunasema wadau na washiriki. Kwa hiyo tutunze sana ushirikiano na tusijione kama washindani.
Dhumuni la sita la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni huduma ya afya, na katika kulifanyia kazi hilo, mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wa mwisho tu wa mwaka 2022 ni kwamba umeweka maazimio sasa kujengwa vituo vya afya ya msingi katika wilaya zote nchini, zoezi ambalo linaendelea sasa hivi nchi nzima. Lakini pamoja na hilo, ziko timu mbalimbali za kitaalamu kupitia kitengo cha huduma za jamii cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kitengo ambacho kinahangaika kutoa mafundisho na kuhudumia jamii katika hiyo afya ya msingi kwenye maeneo mbalimbali. Hata tumeshiriki katika afua za corona, lakini mambo ya kolera na matatizo mengine mbalimbali nchini. Timu hizo zipo kuielimisha jamii namna gani itakuwa salama, namna gani itakuwa ina afya. Kwa hiyo huo ndio ushiriki wetu katika sekta hiyo.
Taasisi za dini na serikali huenda tukapunguza burden kubwa kwenye serikali na pia tukafanya familia zikawa communities zikawa na maadili. Na kitu ambacho nilikigusia mimi ni issue ya taasisi za dini zina mchango gani katika kupunguza masuala mazima ya single mothers. Nowadays kuwa single mother ni kitu cha kawaida, yani Tayari kabisa watu wanazua mijadala, motivations kwenye social medias kwamba kuwa mama, yani kuwa single mother it's okay yani. Hicho kitu sisi tunakiangalia kwa sababu mimi ni mkuu wa idara ya afya na ustawi wa jamii na lishe. Ninaona kwa kiasi gani tunavyopokea changamoto za social welfare pale Dar es Salaam jiji, social welfare issues za kina mama, hususan wanaathirika kwenye hiki ni kina mama, sio kina baba.
Makubwa ambayo sisi kama nchi ya Tanzania tumenufaika nayo. Tumekuwa taasisi zetu za kutoa huduma za jamii zimeimarika, za afya zimeimarishwa, tumeweza kutoa huduma ambazo ni za kipekee kwa watu wetu, huduma ambazo labda kipindi za nyuma zilikuwa zinapatikana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.